Mikono iliyolaaniwa ndio somo letu la leo. Mikono iliyolaaniwa, mikono iliyolaaniwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno lenye ufunguo wa baraka zako. Andika pale juu, neno lenye ufunguo wa baraka zako, mikono iliyolaaniwa. Ninahitaji leo Mungu aachilie baraka za ajabu sana ndani yetu, na Yesu akubariki sana. Utanisomea kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 na mstari ule wa 8.
Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wake wa 8, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Amina.
Kwa wingi, tena sio kwa uchache, kwa wingi. Sema amina, ubarikiwe. Leo pokea baraka kwa wingi. Leo pokea mafanikio kwa wingi. Leo pokea uponyaji kwa wingi. Kwa nini uendelee kutegemea watu? Kwa nini uendelee kutegemea watu? Usitegemee watu katika maisha yako. Tegemea Yesu katika maisha yako. Tegemea nguvu ya Mungu katika maisha yako. Tegemea njia ya Mungu katika maisha yako. Binadamu hana baraka ya kukupa. Binadamu hana mahali pa kukujaza baraka. Binadamu hana uwezo wa kukupatia baraka. Hata akikupa cha kwake, mwisho wa siku anakutangaza, mwisho wa siku anakugeuka. Leo pokea mikono yako ijazwe sana ndani ya mwezi wa 5. Upokee kwa wingi ndani yako, upokee kwa amani ndani yako, upokee kwa furaha ndani yako. Yaliyoshindikana miaka yote, Yesu akujaze ndani ya mwezi wa 5. Kukamata uelewa wako. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukazungumza kuhusiana na kukombolewa kwako na usielewe na ukabisha, kwa sababu umeshakamata ufahamu wako. Leo na kutoa huko kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo fahamu yako ikamata popote, Yesu anaenda kukutokea huko. Kuna Sisi tuliposhiriki ibada za nguvu za giza, ibada za kipepo, ibada za kishirikina ambazo zimetukamata na imekuwa ni ngumu sana sisi kutoka na kupata mpenyo. Sema amina, ubarikiwe. Leo ninaamuru Yesu akutoe huko na akupe mpenyo huo kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo natakiwa utoke kwenye tabia za polisi, uingie kwenye tabia ambazo Mungu amekuumbia wewe mwenyewe. Mungu akusaidie leo. Kuna level Mungu anataka ufike, kuna mahali Mungu anataka ukae, kuna mahali Mungu anataka ufanye. Kuna vitu ambavyo hujavifanya na umri umeenda, hauendi mahali pazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauendi kwenye hatima nzuri. Mgeukie Mungu haraka sana, tulia na Mungu haraka sana. Kuna kitu utaenda kujibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Achana na jinsi ya wanadamu huku duniani, tuishi katika taratibu za Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu. Atatutengenezea njia za kuelekea baraka na kuwapenda walio karibu nasi na kuikimbia dhambi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka za Mungu anazotaka kukuachilia, anataka zikawe kwa kielelezo na kwa wengine, kwa damu ya Yesu aliye hai. Na hizi baraka lazima uwe katika mpango maalum wa Mungu, kuanzia kitabia, kimaneno na kimipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu. Lakini yote haya ni kutafuta nini? Ni kitu gani unakihitaji kutoka kwa mganga wa kienyeji? Kipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu gani anaweza kukusaidia mwanadamu mwenzako? Unahitaji msaada. Kutangaza Yesu ni msaada wako, na leo mpokee kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Neno la Mungu linasema kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele hata wakati wa mateso. Sasa unahitaji nini? Yeye ni kimbilio tena ni msaada tele hata wakati wa mateso. Wakati wa mateso haitakiwi uangalie wanadamu. Wakati wa mateso haitakiwi uangalie marafiki. Wakati wa mateso haitakiwi uangalie wenye uwezo. Wakati wa mateso haitakiwi uangalie wachawi wala mashetani. Wakati wa mateso, sharti la kwanza, angalia Yesu aliyezitengeneza mbingu na nchi. Sema amina, ubarikiwe. Yeye ndio connection ya wapi uende na wapi ufikie, ili mateso yako yatoke. Kuna watu watakupa msaada kwa kutaka faida baadaye. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na hapa kuna watu wana majuto makali kwa kupewa misaada.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu hapa wanalaumu ndugu zao, wanalaumu marafiki zao, wanalaumu watu wa karibu yao kwa sababu waliomba chochote wakakosa, hawakupewa. Usifanye hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu kwanza. Yesu hakutaka wakupe, alitaka yeye akupe. Kwa hiyo usikose maarifa na ukaanza kuwalaumu. Tambua ya kwamba Yesu hakutaka hawa wanipe kwa sababu ni vya kwao. Walitafuta kwa pesa yao, walitafuta kwa akili yao, ujue walipita wapi. Yesu anataka utafute za kwako, uanze naye akuwezeshe, na wewe uje kuwasaidia wao. Akasema watoto wake hawatataka msaada, ila mataifa watakuja kwao. Wao ndio watawakopesha, hawatakopa wao, wao ndio watawakopesha, hawatatafuta wao, wao ndio watatafuta. Nenda katafute na watu, nenda katafute na watu, nenda katafute na watu, nenda katafute na watu, nenda kakopeshe kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu atusaidie. Anakushangaa, anataka